Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro amedai kuwa wakati akijaribu kutoroka huku akijibishana kwa risasi na polisi alizidiwa nguvu na kupoteza maisha.
Tulipata taarifa yuko maeneo ya Kinondoni, kwa hiyo timu yetu ilikwenda pale na ilifanikiwa kwa kweli, kwa sababu alikuwa na pisto aina ya Nolinko, ambazo hizi Nolinko kwa kweli wanatumia ni majeshi, nilikuwa naangalia, lakini pia alikuwa na bomu la kutupa kwa mkono na risasi 19. Kwa hiyo alipoona askari akajaribu naye kupiga risasi zake, lakini askari wetu walikuwa smart enough, waliweza kumshambulia kwa kasi sana, kwa haraka na kuweza kumkamata, naye wakawa wanamkimbiza hospitali ya Mwananyamala.
Wakati huo huo, Kamanda Sirro amewasisitiza wenye nyumba kuhakikisha wanaambatanisha picha za wapangaji wao kwenye mikataba ili kurahisisha upatikanaji wa mpangaji huyo pindi atakapodaiwa kuhusika na matukio ya kihalifu.
Sharti la kwanza ni hilo, kwa sababu huyu unampangisha wewe hujui historia yake. Kitakachokusaidia ni hicho, manake ataingia kumbe na lengo la kuja kukuchinja. Sasa mkataba unaingia mkataba huna picha, tutampata wapi? Hii ni kwa ajili ya usalama wako. Kwa hiyo kimsingi, pamoja na hayo mahera unayotaka mwenye nyumba, angalia usalama wako kwanza. Usalama wako kaka, unataka chumba changu, unataka nyumba yangu kupanga, picha na ikiwezekana ya mwenzi wako inatusaidia hata kesho akikuchinja, akileta matatizo yote inakuwa rahisi sisi kufuatilia. Kwa hiyo niseme hili swala hata kama halipo kwa sheria, lakini wewe mwenyewe kwa usalama wako, sio kila jambo iwe ni sheria.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.